Mazimbu. Sasa hapa hatukatai, lakini tunasahau historia. Nafikiri wale mliona mitandao mliona yule mama mmoja Morogoro pale alienda kwenye kaburi, yule bibi yule kwenye kaburi la mume wake anaitwa Oscar, aliyekuwa mpigania uhuru wa South Africa. Baada ya hii mambo ya Rhodesia aliyoeleza Mheshimiwa Zungu 65, mkutano wa AU uliofuatia wakati huo ikiitwa OAU, walikubaliana kwamba sasa habari ya maneno maneno katika ukombozi haisaidii, lazima tuendane na lugha ambayo mkoloni au kaburu wanaielewa, na lugha pekee yake walikuwa wanaielewa ni lugha ya silaha. Kwa hiyo wakakubaliana kuanzisha mapambano sasa rasmi. Kwa hiyo ilipokubalika pale, marais watatu wakaja kuanzisha kambi ya kwanza kabisa ya mapambano ya ukombozi. Rais wa Algeria wakati huo, rais wa Misri wakati huo, Gamal Abdel Nasser na Mwalimu. Mwaka 67 marais hao watatu walikuja Kongwa na wakatua pale Kongwa kwenye uwanja wetu mdogo na ndege zao zote. Ilikuwa kivumbi, sisi wengine tulikuwa wadogo sana, lakini tunakumbuka tulichokiona. Na ndio walioanzisha kambi ya Kongwa. Na kambi ya Kongwa ndio walikaa vyama vyote vya nchi zote tano. Walikaa wa South Africa, walikaa wa Msumbiji, walikaa wa Zimbabwe, walikaa wa Namibia, walikaa wa Angola. Mazimbu hakukaa nchi tano. Hakuna kambi nyingine yoyote walikaa nchi zote tano. Mazimbu hapakuwa ni mahali pa combat. Mazimbu pale ilikuwa ni mambo ya training, wakati huo karibu uhuru unapatikana, ili watu wafundishwe fundishwe, wakipata uhuru sasa watakuwa administrators, watakuwa nani, ndio wakasogezwa sogezwa karibu na mjini pale. Lakini Kongwa ilikuwa mahali pa shughuli ya ukombozi, combat. Kwa hiyo tunasahau historia, tunaanza kufanya vitu vingine kidogo kidogo sio sawa sawa sana. Lakini pia yule mama aliyejitokeza, hawa watu walipata wenzao na wengi wao Kongwa. Na baada ya uhuru watoto wengi walichukuliwa kwenda Namibia, wapi wapi. Lakini wamama wa Kitanzania wao walibaki. Na walipohamia Mazimbu walichukua familia zao kutoka Kongwa wakaja Mazimbu. Lakini baada ya uhuru wale wanaume wakaenda na watoto wakaenda, akina mama wakabaki. Hasa hawa wanapokuja kusalimia na kuangalia makaburi ya ndugu zao, hata kuwasalimia wale wamama hakuna. Sasa hii kwa kweli wakati nao walitoa huduma muhimu. Kwa hiyo hii historia sasa, kwa sababu sisi ni wenyekiti wa SADC, inabidi tuiweke vizuri ikae sawa. Tulichangia mambo mengi sana, sio tu damu na nini, lakini kuweka wapigania uhuru katika mazingira ambayo kwa kweli na wanakumbuka mpaka leo. Na ndio maana rais wa kwanza wa Msumbiji Samora alikaa Kongwa, aliyefuata Chissano alikaa Kongwa, aliyefuata alikaa Kongwa, huyu wa sasa hivi alikaa Nachingwea. Alafu rais wa Namibia wa kwanza alikaa Kongwa, aliyefuata Pohamba alikaa Kongwa, huyu wa sasa hivi alikaa Kongwa. Tukiendelea, historia ya Kongwa ni kubwa, lakini inawekwa pembeni katika swala hili la ukombozi, na sisi pia tukachelewa katika maendeleo kwa ajili hiyo hiyo, kwamba ilikuwa ni mahali pamewekwa kidogo kwa ajili ya kanyanga. Kwa hiyo tunaomba historia hizi wakati huu sisi wenye viti zikae sawa sawa, kila mtu apewe kipande chake anachokistahili. Basi baada ya maneno haya ya kupongeza sana nafasi yetu katika SADC, tumefikia mwisho wa shughuli zetu za leo. Immediately baada ya hapa, nawaomba wote tuelekee ukumbi wa Msekwa ili tufanye briefing fupi, na wale wanajisikia kupita kantini pia wanaweza kupata dakika 5 pale, ili tukimaliza briefing basi jioni tuwe na uhuru.
Mwongozo wa Spika. Mwongozo wa Spika. Mwongozo wa Spika.
Hatuwezi kuyamaliza kwenye briefing haya mwongozo na nini.
Ndio, ni muhimu Mheshimiwa Spika.
Haya, nairuhusu.
Asante Mheshimiwa Spika, natumia kanuni ya 68(7) Mheshimiwa Spika, nilikuwa naomba, sitoisoma, nilikuwa naomba mwongozo wako